Kupata faida. Lakini tumegundua katika kipindi cha miaka 5 sasa makampuni yanafungwa zaidi, makampuni hayaanzishwi, uwekezaji unaporomoka kama jinsi ambavyo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameonyesha. Kwa vyovyote vile ni lazima makusanyo ya kodi yasiwe na ufanisi kama jinsi ambavyo tumeonyesha hapa katika uchambuzi wetu. Eneo la pili ambalo tumelitazama ni madai ya wazabuni dhidi ya serikali. Mnafahamu kwamba serikali inanunua bidhaa na huduma kutoka kwa makampuni binafsi, kutoka kwa watu binafsi. Lakini serikali inadaiwa sana. Maana yake ni kwamba serikali inakaa na fedha za watu. Na inapokaa na fedha za watu, maana yake ni kuwa inapunguza mzunguko wa fedha kwenye uchumi. Na miaka ya nyuma tulikuwa tumeeleza wakati ule watu wanasema vyuma vimekaza, vyuma vimekaza. Vyuma kukaza ni kwa sababu serikali ilikuwa inakumbatia fedha, inaziondoa kwenye mzunguko wa fedha. Na moja ya njia ambayo serikali ilikuwa inatumia ni hiyo, kwamba inanunua bidhaa na huduma kutoka kwa watu na makampuni, halafu haiwalipi, inakaa na fedha nyingi nyingi sana. Na mwenendo wa miaka 3 uliopita unaonyesha kwamba mwaka 2017-18 wazabuni walikuwa wanaidai serikali shilingi trilioni 3. 2018-19 ikashuka kidogo ikawa shilingi trilioni 2.7. Kwenye taarifa hii ambayo CAG ameitoa juzi imepanda tena, imefika shilingi trilioni 3.1. Tunashauri kuwa serikali ilipe madeni yote ya watoa huduma kwa mkupuo ili kuchangamsha uchumi kwa kuongeza mzunguko wa fedha. Pia serikali iweke mfumo mzuri wa kulipa watoa huduma kwa wakati ili kuwasaidia kukuza shughuli zao na hivyo kuongeza ajira na kuondoa umaskini wa wananchi. Kuna watu ambao wamekuwa wakiidai serikali, wanaambiwa unafanyika uhakiki na uhakiki na uhakiki. Kuna watu wamepoteza mali zao, wameuza nyumba zao. Kuna watu wamejiua kwa sababu ya madeni, kwa kuwa serikali imeshindwa kulipa madeni ya watu. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba serikali ilipe madeni yote haya kwa mkupuo mara moja ili iweze kuchangamsha uchumi. Hoja ya tatu ni hoja ya kikatiba.